Rubaba TV.
Naonekana kama vile mlevi fulani hivi, ila na mantiki.
Sawa, twende.
Mheshimiwa Makonda, kuna watu hapa wamejichukulia ni wale matajiri, wana maji pote, wana maji, wana Namanga. Sisi tumeteseka sana na maji, ila kuna watu fulani tu wana kama kagrupu kao cha kujitegemea, wanapata maji, wanapata huduma zote, sawa, 24 hours, sawa.
Aya, nimekuelewa.
Mimi naonekana kama mlevi, sawa sawa, ila
Nani hamna anaye kuona. Aya, tunakushukuru sana, umetupa pointi ya maana. Aya, kuna watu wana maji masaa yote na kuna watu hawana maji. Mheshimiwa Diwani, unaweza kuthibitisha hilo?
Mkuu, nasimama na pointi yangu kwamba usimamizi wa maji ndiyo mbovu.
Aya, kwenye hii hapa Namanga kuna kata ngapi?
Kata moja mkuu.
Ni kata moja ambayo ni kata yako yote hii.
Ndio. Ndio.
Awe ndio bosi wetu kumbe hapa. Tunashukuru bana, tumekuja kwako.
Karibuni mkuu.
Kwenye wajumbe wako wa ODC, mlishawahi kuandika maazimio yote juu ya uhitaji wa maji na watendaji ambao mnaona ni chanzo cha migogoro ya kuwanyima maji?
Ndio. Mkuu, naomba urudie.
Kwenye ODC yako wewe na mtendaji wa kata na wenye viti wa vitongoji na vijiji unavyoviongoza wewe, mlishawahi kukaa mkasema tatizo la maji ni kubwa, lakini tunasumbuliwa na utendaji kazi wa 1 2 3.
Ndio. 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 Ndio.
Ingefanyika hivi, ingefanyika hivi, tusingekuwa na shida kubwa kama tuliokuwa nayo.
Ndio.
Mlishakufanya hivyo?
Tulishafanya mkuu, na labda niingie kwenye mpango kazi wetu ili usikie. Kwenye mpango kazi wetu tulikuwa tumepitisha vituo 31 na vyote vilikuwa vinatoa huduma, na ndio sababu nikampointi kakaangu Makaidi.
Na mlitumia shilingi ngapi? Yaani mradi wa hivi vituo vyenu umetumia shilingi ngapi?
Hivi vituo mkuu ni tofauti na fedha alizoleta Mama Samia, walivikuta tulishavitengeneza
Vituo 31.
hivi 31.
Na pesa aliyoleta mama ni shilingi ngapi?
Pesa aliyoleta mama bilioni 8 ilikuwa ya kusapoti huu mradi. Sasa badala ya
Aya, ngoja mzee, bilioni 8 imetumikaje? Mimi kwenye hela nataka nijue tu.
mkuu, matumizi yao waulize watu wa maji.
Ndio haya nataka mpe microphone.
Naam.
Bilioni 8 imetumikaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha tuliyopokea wizarani na kuitumia ni bilioni 5.4. Hiyo ndo fedha ambayo tuliitumia kuleta maji kutoka Longido mpaka hapa Namanga. Lakini kulikuwa na awamu ya kufanya usambazaji wa maji ambayo hiyo supplier bado hajalipwa na invoice ziko wizarani, lakini alishaleta anadai kama milioni 800. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unapata kama bilioni 6.
Wewe umesema hivi.
Ndio.
Umesema pesa mlizopewa nyinyi ni bilioni 5.4.
Ndio.
Sasa hizi zingine mmezitoa wapi? Hizi milioni 800.
Kwa sababu tunaingia mkataba na supplier wa bomba ambaye ameleta bomba na invoice.
Aya. Mdiwani anasema pesa iliyoletwa na Rais Samia ni bilioni 8.
Hiyo bilioni 8 anayoiongelea anamaanisha bomba kutoka Longido mpaka hapa Namanga ilikuwa ni bilioni 6.
Ndio kiasi gani? Eh?
Ilikuwa na usanifu wa bilioni 6.
Sio bilioni 8.
Na Anaendelea, kuna ile distribution hapa ilikuwa na bilioni 2.0. Kwa hiyo ni jumla ya bilioni 8, lakini sio fedha iliyotumika kwa sababu tulifanya kwa force account. Kwa hiyo tukawa tunatumia mafundi wa ndani na magari ya ndani pamoja na mashine za ndani.
Yaani kwenye hesabu kuna mkorogo mwingi sana unajua.